Nini ambao ndio tumeshasema mahali hapa, tukaona mwanzilishi wa utoaji ambaye ni Mungu mwenyewe, tulijifunza. Na leo tunakwenda kuona utoaji gani huleta baraka. Kwa wale tuliokuwepo jana, leo tuko kipengele cha tatu, utoaji gani huleta baraka. Mtu unapomtolea Mungu sadaka yako kwa hiari, pasipo kulazimishwa na mtu wa aina yoyote, huo utoaji unakuletea baraka. Kwa maana nyingine, utoaji wa hiari huleta baraka. Sio mpaka unahimizwa, sio mpaka unaimbiwa, sio mpaka mtumishi wa Mungu amesimama madhabahuni. Wale waliovaa vitambaa vya bluu mpite mbele. Mwana wa Mungu, hiyo sio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa umelazimishwa, unakuwa umesukumwa. Hapana. Mtoaji siku zote ana moyo wa kuchangamka. Anaposimama kiongozi anahitaji labda jambo fulani, mtoaji ni wa kwanza kukimbia na kulimaliza lile jambo, si ndivyo kanisa? Usingoje mpaka eti sijui usukumwe, sijui wewe umejifunga kitambaa chekundu, wewe mwenye kiatu cha bluu. Uko tena siko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utoaji wa hiari ni mzuri na ndio unamletea Mungu baraka. Usisukumwe na mtu yote, hapana. Wewe mwenyewe tu unatakiwa kwa kumpenda kwako Mungu, wewe mwenyewe linaposemwa tangazo unatoa. Wewe mwenyewe kwa kumpenda kwako Mungu unajipanga wewe mwenyewe kumtumikia Mungu kwa habari hata kama ni usafi malangoni, labda kwa mtumishi wa Mungu, kwa aina yote tu ile ya utoaji unajipanga hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasubiri mpaka eti upangwe, hapana. Mwanamke mtoaji asubiri kupangwa. Mwanamke mtoaji asubiri kuuliza uliza kwamba hapa tufanyeje. Mwanamke mtoaji anaamka tu anafanya, lakini anakuwa makini asivunje sheria. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa tu makini asifanye nini? Asivunje sheria. Lakini wanawake baadhi yetu tumebadilika katika nyakati hizi, hususan katika utumishi. Tunaona kabisa unaposimama hata unamtolea Mungu ni dhabihu, unatoa mwili wako dhabihu iliyo hai. Lakini tumekuwa tunavutwa, tunasukumwa hasa kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwenye mambo ya Mungu, hususan kwenye usafi kwenye makanisa, malango ni pale kwa mtumishi wa Mungu, tumekuwa tunasukumana baadhi yetu, lakini sio wote, wengine tuko vizuri, ila baadhi tumekuwa tunasukumana. Mtu unafikia mpaka kiongozi anakupanga zamu, labda wiki hii inaanza kesho atakuwa ni mama fulani, mama fulani, mama fulani, lakini bado umepangwa na bado hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bado umepangwa na bado hauonekani. Akati tunajua kabisa unapojitoa kuja kumtumikia Mungu, ile ni pale unatoa sadaka, mwili wako unautoa sadaka. Ni pando ambalo unalipanda ambalo haliharibiki na lina baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii semina tumekuja kufundishwa, Mungu yuko kazini anatufinyanga. Palipobomoka panazibwa. Palipobomoka panafanya nini? Panazibwa. Tunapotoka mahali hapa, kama tulikuwa hatufanyi, twende tukafanye. Amina wanawake. Usisubiri kupangwa zamu, hapana. Tukimbizane kuzikimbania baraka. Kila mmoja anatafuta baraka, kila mmoja anafanya baraka. Amina. Amina. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Msomaji. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7.
Amina. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima. Nimetangulia kusema sadaka ya kulazimishwa mwana wa Mungu ni unakuja tu kutimiza wajibu, lakini haina matokeo ambayo ni mazuri. Sadaka ya kulazimishwa haina matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kila mmoja afanye kwa moyo wa ukunjufu, kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa furaha. Tuongeze tena Wakorinto hiyo wa pili sura ya 8 mstari wa 12.
Amina. Biblia inasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri asivyo navyo.
Amina. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Navyo.
Utoaji unaanzia ndani. Mungu anaangalia ndani, maana uhiari unaanzia ndani. Uhiari unaanzia ndani. Kwa hiyo kila mtu atoe kuanzia ndani, kwa nia ndani, ili sadaka yako ilete matokeo. Mwana wa Mungu, usipende kulazimishwa, usipende kuvutwa, usipende kupitiwa pitiwa. Mama fulani nimekupitia, twende basi ukanitie moyo kwenye usafi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, wewe mwenyewe simama kwa zamu yako, njoo, usipende kusukumwa, usipende kufanya nini. Hiyo siyo sadaka iletayo majibu.
Amina.
Umelazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Naomba tusome Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amina. Biblia inasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake?
Amina. Tumeelewa neno la Mungu?
Amen.
Umesikia neno la Mungu?
Amen.
Mungu anapendezwa na utoaji wa hiari ya mtu. Biblia hapa inatueleza habari za huyu mfalme Daudi. Tunaona kabisa Daudi alikaa katika ile hali ya kufikiria jinsi ambavyo sanduku la Bwana linakaa katika mapazia. Ikafika mahali huyu Daudi akaanza kujioji kwamba kwa nini mimi ninakaa kwenye nyumba iliyo safi, nyumba imetengenezwa vizuri, ili hali sanduku la Bwana linakaa katika mapazia. Daudi alienda mbali sana, maana mapazia kule alikuwa anamaanisha kwamba sanduku la Bwana limekaa katika hekalu ambalo bado halina ile hadhi ya kukaa lile sanduku la Bwana. Kwa hiyo wakati ule Daudi anawaza moyoni, Daudi amemwekea Mungu shauku ya kumjengea nyumba. Tayari neno la Bwana likawa limetoka kupitia kwa nani? Kwa huyu Nathanieli, akatumwa kwenda kumwambia, je, utanijengea nyumba ya mimi kuishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tuendelee tena kusoma pale mstari wa 8 hadi wa 12. Hiyo hiyo Samueli wa pili.
Biblia inasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami ninakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali Pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kabisa neno la Mungu linavyosema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Hata kama tukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alipomwekea Mungu shauku ya kumtengenezea Bwana hekalu, tayari Mungu alifurahishwa na lile tendo. Neno la Mungu linatuambia kabisa hapa, Mungu anasema kwamba atamfanyia Daudi jina lililo kuu. Kumbe unapokuwa umejitoa katika kumtumikia Mungu, hata katika ile hali tu ya kufikiria kwamba ninatamani Mungu anibariki siku fulani nije labda ninunue speaker, ile hali tu unajioji mwenyewe ndani, tayari Mungu kule kujioji kwako amekwisha kusikia. Tayari Mungu kule kujioji kwako amekwisha kubariki. Maana tunamwona Daudi hapa alipokuwa anamfanyia Bwana shauku ya kutengeneza hekalu, tayari Mungu amekwisha kumfanyia jina lililo kuu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Tayari Mungu amekwisha kumfanyia jina lililo kuu. Sadaka njema inaanzia ndani. Sadaka njema inaanzia pale unapoanza kusemezana na moyo wako. Natamani nifanye jambo hili kwa ajili ya Bwana. Natamani nitoe kitu hiki nifanye, labda nimsaidie hata mwenzangu. Tayari katika ile hali ya kutamani Mungu alikwisha kukubariki. Unapofikia hatua tu ya kutoa ile sadaka, ni wakati tu umefika, unakuja katika matendo. Lakini tayari ulipokuwa katika kufikiri, Mungu alishatenda na baraka zako tayari zilishafika juu kule kwa Baba. Amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tusiwe tunajioji eti saa nyingine mtu unashindwa kumtolea Mungu kwa sababu gani? Waende wakatoe wenye navyo. Hakuna mwenye nacho hata siku moja. Mwenye navyo ni Mungu wetu aliye juu mbinguni peke yake. Maana tunaambiwa fedha na dhahabu zote ni mali yake yeye kule. Wewe kile ambacho unacho ndicho hicho Mungu amekupa. Hata siku moja usijaribu kuidharau sadaka yako. Wenye vingi waache watoe vingi, ni wakati wao. Wewe ambacho unacho kidogo kitoe kwa moyo wa ndani. Huwezi kujua hao wenye vingi wanaweza kutoa, lakini kumbe wanatoa watizamwe na watu. Ukiangalia kule katika Wakorinto, Mtume Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia kwamba nasikia huko kwenu kuna uzushi, kwa sababu aliona ule utoaji wao ambao wanakwenda kushiriki meza ya Bwana, wanatoa kwa mashindano, waonekane, mimi nimeleta hiki, huyu kaleta hiki. Lakini kumbe alikuwa anataka nini? Utoaji ule wa ndani. Kwa hiyo mwanamke, asubuhi ya leo nakutia moyo, simama mtumikie Mungu katika kile alichokubariki.
Amen.
Mungu anamjua kila mmoja mmoja.
Amen.
Usivunjike moyo kwamba wenyewe wameleta vya thamani. Vya thamani viwepo, na wewe cha kwako kina thamani na penyewe mbele za Bwana kilete.
Amen.
Tena mtu yote asikuvunje moyo. Mtu yote asikukatishe tamaa.
Amen.
Niliwahi kuhudhuria msiba fulani kule kijijini kwa jamaa zetu. Miaka imepita kidogo. Sasa miaka hiyo vijijini kila mtu anayekuja muombolezaji anakuja na tuchakula na tukuni, si ndio? Na tuchakula na tukuni wanakuja wanaleta msibani. Sasa mimi nimeenda pale msibani nikiwa na dadangu. Lile jambo tukaliona ni geni. Ina maana leo hapa msibani akupikwi chakula, ina maana ndo tunakula hivi vinavyokuja kutoka kwa watu. Yaani ukiviangalia katika macho ya damu na nyama unaona hivi vitalika kweli. Wewe si umetoka mjini, Bwana asifiwe. Unaviangalia unasema hivi kweli vitalika. Lakini kila anayekuja, umefika muda wa kula mwana wa Mungu. Yaani ndicho chakula msibani wote.
Sasa dadangu akaniambiaje? Tulia hapo kidogo, mimi nifanye survey kwanza, afu ndakushtua. Kwa hiyo akaanza kuzunguka, akawa anaangalia kidogo chakula chenye nini? Chenye uafadhali kidogo. Kwa hiyo akazunguka akazunguka akazunguka. Mwisho wa siku akafika akaona viazi vya kuchemshwa, yaani viko tu na maganda hivyo hivyo tu vimewekwa mahali pale. Akaniandikia message, njoo huku kuna uafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Njoo huku kuna uafadhali. Mimi nikamwambia, unajua mimi huwa na moyo kama yani kama wa hofu. Naambia sasa nikitoka nikaja huko au hapa niko nao jirani, sio ataona kama nimejisikia. Akasema nimekwambia wewe ndio unayekula, njoo ule huku kuna uafadhali. Na mimi nikamwambia mimi siwezi kuja kula huko kwa sababu gani? Hawa hapa wataniona kama vile nimewadharau. Sasa naomba nile kidogo hapa alafu baadaye nije nile kule. Mwana wa Mungu akasema sawa, endelea. Basi nikakaa pale. Kulikuwa kuna ugali, sijui umepikiwa unga gani ule. Alafu kulikuwa kuna mboga tu ya majani, sijui ni aina gani gani tu ilikuwa. Mwana wa Mungu, nimemega tonge la kwanza nikaweka. Nikaona vitu vinaeleweka mdomoni. Yaani imepikwa katika ustadi. Yaani ni kitu kwa kiwango cha chini lakini kamepikwa katika ustadi. Nikapiga la pili, nikamtumia message, endelea huko huko, mimi niko huku. Kumbe unaweza ukakiona kitu ukakidharau, lakini ndani kimebeba maana kubwa sana. Kwa hiyo hata wewe sadaka yako unaweza ukaiangalia ukaidharau, lakini mbele za Mungu ni manukato na manukato na manukato. Tulienda nao sambamba na ule ugali. Tulienda nao sambamba mpaka akasema mgeni, basi wewe mgeni malizia malizia tu, nikasema namalizia. Dadangu anakuja ananiambia, yaani wewe uwaga una moyo gani? Nikamwambia hivi, unaongea tu hujaonja ladha kile chakula. Kilikuwa ni kitamu, sijapata kuona. Kwa hiyo ndio nataka nikwambie hivi mwanamke, usijaribu kuidharau sadaka yako. Wanaotoa vingi watoe. Wewe kile unacho njoo nacho kwa mapana na marefu. Njoo mtolee Mungu wako kwa mapana na marefu yote. Mmepangwa kwenye usafi, wanasema mama fulani akideki bwana kanisa ndio linang'aa. Lakini mama fulani akideki kanisa haling'ai. Mwana wa Mungu usivunjike moyo. Hata kama umeambiwa kanisa haling'ai, wewe njoo deki, huyo anayeng'alisha atang'alisha kwa siku nyingine. Maadamu tu usifanye makusudi, deki kwa moyo wako wote. Unajua kuna wengine wanajitoa kabisa kudeki, lakini ukiangalia unasema haleluya, Bwana mtie nguvu. Lakini kajitoa kutoka ndani. Kwa hiyo usivunjishwe moyo. Anayekuja kudeki anatakatisha, atakatishe kwa zamu yake. Na wewe ukija fanya kwa zamu yako, lakini fanya kwa usahihi. Usitishwe kwamba mimi siendi kwenye usafi. Hii deki yangu ambayo haieleweki watanionaje? Anayekuangalia ni nani? Peke yake. Amina, watumishi wa Bwana. Tunamwona Daudi, Mungu anamwahidi jina lake atalitukuza. Mpaka leo ndani ya jina la Daudi tumempata Mwokozi ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Chanzo cha nini? Nia ya ndani ya kumfanyia Bwana nyumba. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa na nia ya kumtumikia Mungu, hata kama hauna, wewe kuwa tu na nia njema. Katika ile nia njema Bwana atakufanikisha. Katika ile nia njema utaziona baraka za Mungu. Usitishwe na mtu aina yoyote. Haleluya. Amina. Basi tusome tena hiyo hiyo Samueli ule mstari wa 25 hadi 27. Endelea 25 27.
Basi sasa e Bwana Mungu, neno lile ulilolinena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu, ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Jina lako na litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli.
Na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumwa wako ukisema, nitakujengea nyumba, kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vema moyoni mwangu nikuombe dua hii. Na sasa e Bwana Mungu, wewe ndiye Mungu wa maneno yako ndiyo kweli, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili jema. Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kuhudumu milele mbele zako. Kwa maana wewe e Bwana Mungu umelinena, na kwa baraka yako nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtoaji unatakiwa uwe mtu wa kushuka chini. Mtoaji uwe mtu wa kujinyenyekeza.
Amen.
Mtoaji uwe ni mtu mwenye kumrudishia Mungu utukufu siku zote.
Amen.
Hata kama Mungu amekuahidia au hata kama Mungu amekubariki, ameshakupa kutokana labda na utoaji uliofanya, mtoaji hutakiwi kujiinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana ninavyojua mtoaji anayetoa kabisa vizuri hawezi kubaki katika hali hiyo siku zote.
Amen.
Lazima Mungu anakwenda kukubadilisha katika mwili. Tunaona hapa Daudi baada ya kuambiwa kwamba atafanyiwa vizuri, atatukuzwa na Bwana, atajengewa nyumba na Bwana, anamrudishia Mungu utukufu. Anaendelea kulitukuza jina la Bwana. Kwa hiyo hata sisi wengi wetu tumekuwa tunachengana na Mungu. Unapobarikiwa tu kidogo, mwana wa Mungu, unaona wengine kama hawajui kuomba. Unaona wengine kama hawajui kutoa. Ulikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada, unafuta. Ulikuwa ni mnyenyekevu, ulikuwa ni mtii, vitu vinaanza kuporomoka taratibu. Kisa nini? Zile baraka za Bwana zimeanza kupandisha mabega juu. Hapana. Mungu wetu sio dhalimu.
Amen.
Anasema ukikosa atakuchapa kwa kiboko cha binadamu.
Amen.
Huyo huyo aliyekubariki.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini sana tunapopata baraka za Bwana, tuendelee kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana.
Amen.
Tuendelee kushuka, tuendelee kumpa Mungu utukufu ili Mungu zile baraka zetu aweze kuziimarisha zizidi kukaa na kukaa na kukaa.
Amen.
Amina watumishi wa Bwana.
Amen.
Amina wanawake. Amina. Basi naomba tusome Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Wakorinto wa 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12.
Biblia inasema, maana kama nia ipo hukubaliwa, na kwa kadri ya alivyonavyo mtu, si kwa kadri asivyonavyo.
Amina. Tumelisoma neno, tumelielewa. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Neno linaongea habari ya nini? Nia. Kama nia ipo, Mungu anakukubali. Ukukubaliwa kwa vile vile ulivyo navyo vinakubalika.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, simama. Endelea kumtumikia Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Utoaji una baraka. Tunapopanda mbegu tunavuna, si ndio?
Amen.
Hawezi kulingana na mtu ambaye hajapanda hata siku moja. Tunapopanda tunavuna. Tena unaweza kupanda sadaka kwa macho unaiona kama ni ndogo, lakini Mungu akaibariki ukashangaa unavuna vingi kuliko hata yule aliyopanda vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke, naomba nikutie moyo, unapotoa haupotezi. Unapopanda haupotezi. Simama, mtumikie Mungu kwa zamu yako. Utoaji ndilo eneo ambalo Mungu amesema kwamba tumjaribu.
Amen.
Katika eneo la utoaji tumjaribu. Ameturuhusu. Jana nilisema mimi simo miongoni mwa wale ambao tunampangia Mungu. Mungu, naomba kupitia sadaka hii nifanyie 1 2 3. Hata kama nikitoa sadaka nikimdai Mungu, namdai kupitia neno lake.
Amen.
Sio ya kwangu mimi, Ya kwangu hapana. Namdai kupitia neno lake.
Amen.
Kwa hiyo tusimame ili tuweze kuziona baraka za Bwana. Tusome tena Wafalme wa Pili sura ya 4 Mstari wa 8. Tuko kipengele cha kwanza, utoaji wa hiari ndio unaoleta baraka. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8.
Wafalme wa Pili,
Sura ya 4 mstari wa 8.
Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee.
Amina, ishie tu hapo. Tunaona utoaji wa hiari wa huyu mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe wamama. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaona habari za huyu mwanamke Mshunami kwa hiari yake mwenyewe, kwa moyo wake wa ndani, kwa jinsi ambavyo ule utoaji ulikuwa ndani, kwa hiari akaenda kumshauri mume wake kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Pia nataka nizungumze nini? Habari ya sisi wanawake. Wanawake tumepewa nguvu kubwa sana ya ushawishi. Tukiitumia hii nguvu tuliyopewa na Mungu ya kushawishi katika mambo mazuri, tutaziona baraka za Mungu katika familia zetu. Baraka za Mungu tutaziona juu ya watoto wetu, nyumba yetu tutakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ya ushawishi tuitumie vizuri. Unamwona huyu mwanamke Mshunami akaenda akamshauri mume wake, akamshawishi, unaonaje hapa tujenge kibanda, tumfanyie huyu mtumishi wa Mungu nyumba, ili asiwe anaenda afanyaje, akae humo ndani. Kwa sababu tayari Mungu alishatupa hiyo nguvu ya ushawishi. Neno ambalo unakwenda kuongea na mume wako lazima lipate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanawake, hii nguvu tuitumie vizuri. Hii nguvu ya ushawishi tusiitumie katika mabaya, maana pia ni nguvu tumepewa. Kwa hiyo ukipeleka kwenye ubaya inatengeneza ubaya kweli kweli, lakini ukitengeneza kwenye uzuri inakwenda kwenye uzuri, na mwisho wa siku unapata baraka za Mungu. Tushawishi mambo yaliyo mazuri. Unajua ni kwa nini katika makanisa wanawake ni wengi kuliko wanaume? Ni kwa sababu Mungu anajua hawa wanawake wawili wakipokea kitu watabadilisha mji. Wataenda wakashawishi kule, wataenda wakahubiri kule, wataenda wakaongee kule, mji utabadilika, kanisa litabadilika. Mimi siwezi kujisifia, ila ngoja niseme. Mara nyingi mimi ndo nakuwa kanisani, mume wangu hayupo kanisani. Lakini mimi nikikaa kanisani kwa sababu nimeshajijua. Mwanamke unatakiwa ujijue. Amina. Ujitambue, tambua ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako ya kushawishi. Na tambua kabisa ukienda ukamshawishi vibaya akipotea, kwanza roho yake itatoka mikononi mwake, na pia baraka zitapotea katika familia.
Amen.
Kwa hiyo nikija kanisani kumwabudu Mungu, siji tu kuabudu na kuondoka, hapana.
Amen.
Nakuja naabudu, alafu tena nakuwa na jicho lingine naangalia, hivi nifanye kitu gani katika malango ya mtumishi wa Mungu?
Amen.
Nifanye kitu gani katika hekalu la Bwana?
Nikisha kiona hicho kitu kama kiko ndani ya uwezo wangu nakifanya.
Amen.
Kama hakiko ndani ya uwezo wangu nakiweka vizuri na kitunza na msubiri aje.
Amen.
Akishafika tu sikurupuki kuanza kwamba unajua kuna naanza kwanza, Mister, hey, pole na kazi, pole na majukumu. Hivi una muda gani hujaomba? Najua hapo nitampata, si ndio? Una muda gani hujafunga na kuomba? Anakwambia yani mimi kwa kweli yani ni neema tu, yani ni neema tu. Namwambia kweli kabisa. Kwa hiyo sasa kama haufungi, kama hauombi, toa.
Amen.
Kama haufungi, kama hauombi, si uko busy? Kutoa si unaingiza tu mfukoni unatoa, si ndio? Hilo unaliweza, ni jepesi. Wanawake tuwakomboe wanaume zetu kwenye moto, tukashawishi kule, tukawapekee maono.
Amen. Amen.
Sio mwanaume anataka kutoa unamnyamazisha, tulia kwanza, 1 2 3. Unajua wewe mwenyewe unajikaanga.
Amen.
Ujue kwamba anapotoa, japo kwamba wewe ndio umemshawishi, lakini anapotoa baraka zikija zinafunika malango yale yote.
Amen.
Yaani mpaka majirani wanapata upako wa wewe mama.
Amen.
Amina wanawake.
Amen.
Kwa hiyo sasa akishaniambia tu hivyo, kwa kweli mimi kufunga sijui nilifunga lini, yaani bado hajanipa jibu alifunga lini. Mimi nikamwambia basi tulia. Sasa toa. Kanisani kuna 1 2 3. Katika haya matatu, ili Mungu aendelee kutulinda. Si unaona ulivyo sasa hivi kitambi, unaanza na kuweka yale maneno sasa ambayo yenye kufanya wallet ilainike. Maana wallet kulainika, mwana wa Mungu anatakiwa lazima na maneno pia yawepo yenye upako, yenye nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa katika haya matatu, mwana wa Mungu, wewe baba, wewe tufanye lipi? Mimi naona tufanye hivi au tufanye tu yote. Unaona jinsi Mungu anavyotengeneza muujiza.
Amen.
Kumbe ni mwanamke ulikuwa kwenye tanzi, ulikuwa umebanwa, ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako ya ushawishi umeifanyia kazi gani? Kwa hiyo unashangaa yule baba, kumbe maskini baba wa watu hana hata shida. Anakuambia mke wangu peleka. Au kama anasali mnaambatana, mnakuja mnaleta, mnamtumikia Mungu.
Amen.
Kesho na kesho kutwa jina la Bwana linabarikiwa.
Amen. Amen.
Amina watumishi.
Amen.
Huyu mwanamke Mshunami kamshurutisha mume wake. Wanaume ni wepesi, sio kama tunavyotarajia. Wewe mwanamke muombaji, labda kama uombi, labda kama sio mtakatifu, mwanamke muombaji, una nguvu ya Mungu, neno la Mungu lipo. Mungu tayari amekwisha kupaka mafuta mwana wa Mungu. Kama uamini haya maneno, nenda kamwangalie Esther. Esther aliingia kinyume na taratibu na akaingia na mume wake anaona kabisa mfalme kwamba mwambie ni aje. Wakati ilikuwa sio kawaida kuingia mahali pale. Kwa hiyo hata sisi wa mama, ili huu ushawishi ambao Mungu kaweka ndani, hebu tufanyie kazi. Tufanyie kazi kwa sababu siku tusiyotarajia hatuwezi kujua ni jambo gani litakuja mbele. Kupitia hizi sadaka Mungu akasimama akatukumbuka.
Amen.
Ukisoma habari za huyu mwanamke Mshunami, aliomba mtoto na kweli yule mtoto alipewa. Kuendelea kukua kwa yule mtoto, kuendelea kule kukua kwa yule mtoto, ikafikia sehemu huyu mtoto akafa, si ndio? Lakini sadaka ya huyu mwanamke ya ushawishi ilibaki inasimama. Pamoja na kwamba huyu mtoto amekufa, sadaka ilibaki inasimama.
Amen.
Huyu mwanamke akafunguliwa na ufahamu, akapata akili ya kwenda kumrudia mtumishi wa Mungu. Imekuwaje? Imekuwaje? Na neno la Mungu ukisoma kule unaona kabisa kwamba mtumishi wa Mungu alimchukua yule mtoto baadaye kumweka kifuani, akamuomba Mungu. Kidogo kidogo yule mtoto mwili ukaanza kutiwa joto, hatimaye akarudishiwa uhai.
Amen.
Jambo lilianzia kwa mwanamke Mshunami. Mwambie jirani yako, wewe Mshunami ni wewe leo. Amina.
Amen.
Mshunami ni wewe leo. Hebu tusimame, tutumike, tuko nao kwa muda. Mama mchungaji yetu sisi hapa waga anatufundisha wamama. Tunampenda sana mama mchungaji akiwa kwenye chama, waga anajiachia vizuri sana. Yaani msimuone tu hivi mwana wa Mungu, mkaribisheni siku moja semina ya mama mtaona. Sisi siku moja tulimkaribisha tu kwenye chama hapa. Ilikuwa wiki ya kwanza alifundisha mwana wa Mungu, tuliomba na wiki ya pili. Alirudia tena wiki ya pili, tukatamani na ya tatu. Lakini mambo yakawa yameingiliana. Alitufundisha kwamba hawa baba tumepatana nao kwa muda tu.
Kwa hiyo ukiwa naye mwana wa Mungu, ishi kwa akili. Ukiwa naye ishi kwa akili. Usijione kwamba wewe ndio umefika, unamzuia, anataka kumtumikia Mungu, unambinya, unatanguliza tu ya kwako kwenye mji wako. Baba tufanye hivi, tunaona hii nyumba imepauka, tupake rangi, tunaona vigae. Hapana. Anzieni nyumbani mwa Bwana. Anzia kwenye mji wa mtumishi wa Mungu. Maana unapoanzia malangoni pa Bwana au kwenye malango ya mtumishi wa Mungu, tayari mnapewa ufahamu. Yaani unashangaa tu haujatarajia mambo ya nyumbani kwako yanaenda.
Amen.
Yaani ya nyumbani kwako yanaenda hata hujamwambia kwamba baba nilikuwa naomba tubadilishe rangi ya nyumba.
Amen.
Lakini kwa sababu umemwelekeza kufanya mambo ya Bwana, Mungu anamshurutisha na kule kwenye mji wako.
Amen.
Tumeelewana wanawake, eh?
Amen.
Amin. Basi hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza, utoaji gani uleta baraka. Tumeona utoaji wa hiari. Hayo ndio maandiko yake ambayo tumesomeana katika mchana wa leo. Utoaji wa hiari ni mzuri sana. Hebu chukua mwanamke hilo, jifunze, lifanyie kazi, toa kwa hiari. Mwanamke shawishi, shawishi mwanamke mwenzio kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mshawishi mwanamke mwenzio kufanya kazi ya Bwana. Hii nguvu ya ushawishi, ipo siku Mungu atahitaji uitolee hesabu. Mungu amekupa ushawishi, baada ya kushawishi yaliyo mazuri, unakusanya wanawake wawili watatu, unaanza kuwashawishi mambo yasiyofaa.
Amen.
Unajenga kibanda.
Amen.
Baada ya kujenga kibanda kwa ajili ya mambo ya Mungu, unajenga kibanda kwa ajili ya kuharibu.
Amen.
Unajenga kibanda kwa ajili ya kumchafua mtu, mwanamke mwenzio, kulichafua kanisa. Mungu hawezi kunyamaza hata siku moja.
Amen.
Yaani hata siku moja Mungu hawezi kunyamaza.
Amen.
Kwa sababu umetumia vibaya kile kitu alichokiweka ndani yako. Kama wewe kweli labda ni umeomba, ni mwana maombi, umeomba, Mungu amekushuhudia au hata amekuonyesha labda mama fulani yuko 1 2 3. Si umeonyeshwa wewe, si ndio?
Amen.
Labda hata umeonyeshwa ni mchawi, nisema madhabahuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda umeonyeshwa hata ni mchawi au ni mzinzi au ni mwizi, vyovyote tu vile.
Amen.
Umeonyeshwa wewe muombaji, umeonyeshwa. Baada ya kumtafuta Mungu, upige magoti, umuombe Mungu ili Mungu akuonyeshe ufanye nini kwa huyo ambaye umeonyeshwa, ufanye nini. Unaenda kumtafuta na mama mwingine, mnajenga kibanda.
Amen.
Na adui jinsi alivyo, anamleta na mwingine, mnajenga kibanda.
Amen.
Mkishafika wanne, kile kibanda kinakamilika.
Amen.
Adui anawekea na fence.
Amen.
Anawekea ndani na kafeni kanakuwa kanaleta upepo mzuri.
Amen.
Hamchomoki.
Amen.
Umeshuhudiwa mwenyewe, umeonyeshwa mwenyewe. Kama umeonyeshwa huyu mama fulani haendi vizuri, yuko tofauti na mapenzi ya Mungu, anaenda bila utaratibu, umeonyeshwa wewe. Unachotakiwa wewe, chukua neno la Mungu. Biblia inasemaje kwa habari ya huyo mtu uliyeonyeshwa?
Amen.
Kama umeonyeshwa huyo mtu ni mchawi, Biblia inasemaje?
Amen.
Maana Biblia imesema kwamba usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Umeonyeshwa wewe, si ndio?
Amen.
Kupitia neno la Mungu, kwa nini usipige magoti ukamwambia Mungu, umesema tusimwache mwanamke mchawi aishi, kwa jina la Yesu naomba Mungu mapenzi yako yatimizwe juu ya huyu, kwa sababu anaharibu kazi ya Bwana. Unaomba, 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 matokeo yake wewe mwana maono unajenga kibanda.
Amen. Amen.
Hivyo nafikiri Mungu atakuacha?
Amen.
Unafikiri Mungu atakuacha?
Hapana.
Mungu hawezi kutuacha. Mungu wetu amenyamaza tu kwa sababu ni wa rehema, anatarajia tugeuke.
Amen.
Lakini tukipata shingo wakati tusiotarajia, ghadhabu ya Mungu inakuwa juu yetu.
Amen.
Omba.
Amen.
Umeonyeshwa mtoto wa fulani labda ni mzinzi. Mabinti zetu hatuwezi tukasema kwamba wako kamili. Na hata mama unakuja kuambiwa nimemwona binti yako labda yuko sehemu fulani. Haiwezekani, mimi wanangu labda wa mwingine, wa kwangu mimi wako super. Mwana wa Mungu, nyamaza mwanamke.
Amen.
Yaani shirikiana tu na huyo kijumbe aliyokuletea habari.
Amen.
Mwambie nashukuru sana, naomba tusaidiane maombi. Bas.
Amen.
Ukishamaliza hapo, mchukue binti yako, kaa chini muelekeze.
Amen.
Sio unaanza hivi imekuwaje unakuja juu. Sisi wenyewe tulikuwa mabinti, sasa hivi ni wamama.
Amen.
Hizi changamoto za puruku puruku kila mtu kazipitia, ambaye hajapita basi aseme haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo nachotaka nitusie wanawake, nguvu ya ushawishi tuitumie vizuri.
Amen.
Itumie vizuri kabisa, usije ukajinajisi.
Amen.
Mwanamke mchawi asiishi. Omba neno hili hapa.
Amen.
Kwa sababu neno limesema kabisa, na Mungu alisisitiza mwanamke mchawi asiachwe kuishi kwa sababu alikuwa na maana yake. Sio kwamba wanaume wachawi hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume wachawi wapo, ila mwanamke mchawi ni mbaya zaidi ya mwanaume.
Amen.
Chukua tu mfano kwamba mtoto anayeishi na baba wa kambo na mtoto anayeishi na mama wa kambo, yupi mwenye shida? Na ndivyo vivyo hivyo, mwanamke mchawi ni mbaya.
Amen.
Hana huruma.
Amen.
Akisema aangamize kanisa, anaangamiza wote.
Amen.
Lakini mwanaume kidogo ana ile roho, itakuwaje huyu tu mmoja? Na ndio maana Mungu aliruhusu kwamba mwanamke asiishi kwa sababu madhara yake ni makubwa.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Tutumie vizuri ushawishi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu tufanye kazi, tushawishiane, tuungane kikundi. Mchungaji anasema kwamba tumsengenye katika yaliyo mema. Mama fulani, hivi unaona kiatu cha mtumishi wa Mungu, tufanyeje sasa? 10,000 10. Mimi sina 10,000. Tuongeze na mwingine, wewe ngapi? Wao watatu. Basi sawa. Mnaenda mnanua kiatu, mnambariki baba. Mnaenda mnanua kitenge, mnambariki mama. Hayo si ndio mambo mazuri?
Amen.
Mwisho wa siku baraka za Mungu tunaziona. Lakini sio unajenga kibanda kwa ajili ya kumuumiza mtu.
Amen.
Maana huyo mtu naye ana moyo wa damu na nyama.
Amen.
Kama Mungu wake aliyemuumba tu hajamuumiza, anamtengeneza, anamweka vizuri, anamfanya. Wewe ni nani unayemletea machozi?
Amen.
Wewe ni nani unayesababisha familia nzima inalala usingizi wa mangamngam? Unajua jambo likishaingia usingizi hauji.
Amen.
Ukifuata yani unakurupuka. Sio, tuache.
Amen.
Tusimame tu vizuri watumishi wa Bwana.
Amen.
Hichi Mungu alichotupa tukitumie vizuri.
Amina.
Tushawishi vizuri waume zetu, tushawishi majirani, tushawishi ndugu jamaa, tufanye kazi ya Mungu, tuzione baraka za Bwana. Amina.
Amen. Amen. Amen.
Basi.
Amen. Amen.
Amina. Kipengele kingine, utoaji hauna mipaka. Utoaji hauna mipaka. Hichi ni kipengele cha mwisho cha 4 kwa wale ambao tulianza somo hili siku ya jana. Utoaji hauna mipaka. Utoaji hauna mipaka, tumeshaandika eh?
Amen.
Utoaji hauna mipaka. Moja kwa moja twende katika Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Mhubiri 11:6.
Mhubiri 1:16.
6. Mhubiri 1:6.
Amina. Biblia inasema upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima.
Mhubiri 11:6. Mhubiri 11:6.
Amen.
Ndasoma, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa.
Amen.
Umeelewa neno la Mungu?
Amen.
Ehe. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni mbegu zipi zitakazofanikiwa. Ni hii ambayo unaipanda kwa wakati huu mtumishi wa Mungu kasimama, au ni ile ambayo umeipanda kwa wakati ule unaofuatia. Kikubwa ni kwamba usimzuilie Mungu katika kupanda. Panda. Unapolima, mimi huwa nafurahishwa na Wahaya. Shamba moja mwana wa Mungu limepandwa. Yaani limepandwa vitu vingi. Limepandwa, limepandwa, limepandwa. Kwa hiyo unakuta wakati wa kuvuna anavuna hichi kwa majira yake, hichi kikiisha anavuna hichi kwa majira yake, hichi kikiisha anavuna cha kuinama chini kwa majira yake, si ndivyo?
Amen.
Hey. Amina watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo na sisi kwa Mungu wetu tusimzuilie Mungu. Maadamu Mungu amekubariki, panda. Hauna sadaka, hauna nini, toa mwili wako iwe dhabihu iliyo hai kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Sasa hivi ni muda tunakaribia kwenda kwenye chakula pale. Lakini wewe mama mmoja sema kabisa, mimi leo siendi kula. Wakati wenzangu wanakula, mimi naendelea kuombea tegemeza kesho ya wachungaji.
Ili watu wasipotee, wote tuwepo. Tashangaa tunaondoka mahali hapa tayari baraka za Mungu ziko juu yako. Kwa hiyo tusizuie katika kupanda, maana haujui ni mbegu ipi ambayo ndiyo itakayochipua kwa wakati huo. Kila mmoja apande. Ndio maana nimesema kwamba utoaji hauna mipaka. Usizuie, usilalamike. Kanisa hili na michango mingi, mambo yamekuwa ni mengi. Mchungaji anasema, mbona wewe kwenye familia yako una mambo mengi? Mara umeenda sokoni umenunua vitunguu, mara umepita pilipili manga, si ndio? Mara umeenda umenunua, mambo tunanunua mengi. Yaani hatuzuii. Na bado umemea hivyo, umejaza likikapu, kesho tena saa 12 huko nalo unaenda tena machinji. Amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Hausemi kwamba mimi nilienda jana inatosha, hapana. Kwa hiyo na Mungu wetu tunapokuwa tunatoa, hebu tupande. Toa mwana wa Mungu, usizuie. Mungu wetu hawezi kumfilisi mtu. Mungu wetu anabariki siku zote.
Amen.
Amina. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Luka sura ya 6 mstari wa 38.
Amina. Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. 39.
Kipimo kile kile unachopimia mtu ndicho utakachopimiwa na wewe.
Amen.
Tuwape watu vitu, tuwasaidie, tusaidiane, tupendane, tusaidiane. Mwana wa Mungu, Mungu amekubariki, mwangalie na mtu mwingine, msaidie. Una vitu pale nyumbani, hata kama hajaja kukuomba, wewe una Roho Mtakatifu anakuongoza na kushuhudia, si ndio? Chukua, mbariki. Huko ndani ya nyumba ya Bwana unamwona kabisa huyu mama, naona kama bado hayuko vizuri. Mwana wa Mungu, kwa upendo unachukua kitu chako unambariki. Na unatakiwa ujichunge sana kwenye kubariki, wache kuongea ongea.
Amen.
Leo si mnamwona amependeza? Ni mimi nimefanya. Hapo ni sawa umepoteza.
Amen.
Ni sawa umepoteza. Kwa hiyo tuwape watu vitu. Kipimo kile tunachopima ndicho tutakachopimiwa na sisi.
Amen.
Tuwe tuna macho ya rohoni, maana wokovu ni kupendana pia. Maana wokovu ni kusaidiana. Maana asili ya wokovu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo. Kwa hiyo ni kusaidiana. Tusaidiane, tuombeane. Mama mwenzio ameingia kwenye changamoto, sio wakati wa kumcheka. Piga magoti, lia, muombee.
Amen.
Kama una uwezo wa kumshauri, mshauri, kaa naye, mtie moyo, mpe neno la faraja, usio kwamba unamletea maneno ili azidi kupotea. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamama, haleluya.
Amen.
Tuwe tuna macho ya rohoni, tuwape watu vitu. Kipimo unachokipima na ndicho Mungu atakachokupimia. Tuwafundishe watoto wetu. Tena katika semina hii, mwana wa Mungu, nilijua wanawake tutakuja na watoto zetu mahali hapa. Tunawacha nyumbani wanasugua masufuria, wanafanya nini? Yale mambo yapo hayaishi, lakini mtoto aliyefika mahali hapa, mwana wa Mungu, amepata kitu.
Amen.
Maana mhubiri huyu kasimama kahubiri hili, mhubiri kasimama kafanya hivi, eh? Mimi jana binti yangu akaniuliza, sasa mama, hii semina inayoendelea, na mimi kesho nipo kwenye semina, alafu nimesikia mna somo la ndoa, si ndio? Sasa mama, mimi na ndoa wapi na wapi? Nikamjibu nikamwambia hivi, njoo kwa yale yanayokuhusu uyapokee. Ikifika wakati wa ndoa huwa wana madarasa yao kule nje. Nisane na mimi sasa, hii bado nitakushangaa. Mbona mambo yako anafanyia hivi hivi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake, tuwafundishe mabinti zetu. Sasa hivi ni likizo, watoto wamefunga shule. Kama ni tuition mtoto tangu amefunga shule, sasa amesoma tuition, mwana wa Mungu. Hasa hao watoto ambao mabinti size hii hapa, kuanzia miaka 13, 14 huko kwenda juu, wanatakiwa waje kwenye semina ya wanawake.
Maana tumefundishwa na mwalimu wetu habari za utumishi. Huyo mtoto anaendelea anakuwa akijua jinsi ya kumtumikia Mungu. Kesho na kesho kutwa wewe mama hautapata mzigo wa kumuelekeza, kwa sababu kishaelekezwa madhabahuni kupitia semina ya mama. Maana hichi ni kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtoto atakipokea, atakiweka ndani ya kichwa, kitafanya kumbukumbu. Alisimama fulani alituambia 1 2 3. Kwa hiyo kitu kimeingia, kimejengeka. Hasa watoto tunawacha nyumbani na kuachia wadogo zako, mwana wa Mungu. Tusiongee sana, lakini semina ijayo tuwalete.
Amen.
Na ndio maana semina inafanyika mwezi wa 6, watoto wao wamefunga shule. Huu ni mpango wa Mungu kabisa. Ili tunapokuja wamama tuchukue na mabinti zetu tuwalete. Usikubali mama unakuja kupokea binti umemwacha kwenye TV. Mama mchungaji alituambia jana kwamba watoto wetu tunawapeleka wazima wazima kwa shetani. Umemzalia ibilisi? Hapana. Neno la Mungu linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana, sio dunia. Ili mtoto afundishwe na Bwana, wewe mwanamke simama kwa zamu yako, muonyeshe yampasayo kutenda.
Amen.
Mlete mahali hapa. Yamkini kule nyumbani unaweza ukawa unamfundisha, unamuelekeza. Huyu ni mama, tumeshazoeana. Lakini umemleta mahali hapa, akasimama mchungaji, akasimama nani, akasimama mtumishi wa Mungu, atapata badiliko. Amina.
Amen.
Atajua na yeye binti. Watajua kumtumikia Mungu, atapenda. Watoto wanatuangalia sisi, mwalimu katufundisha, wanatuangalia sisi wazazi tunafanya nini, wazazi tunaendaje kwenye nguo, kwenye muonekano, kwenye semi zetu, yani maeneo mengi sisi ni walimu wa watoto wetu. Kwa hiyo hata katika utoaji mfundishe mtoto. Katika ibada mtoto ajue, ajifunze kwako. Mimi hao wakiwaga shule, labda kama wana shida, mwalimu anasema nataka nimpigie mama simu niongee naye. Wana leo Jumatano mama atakuwa kanisani. Anamwambia mwalimu, subiri tutampigia saa 1. Wanajua mama atakuwa wapi? Kanisani. Mama unakuwa kielelezo, unapotoa unamfundisha na mtoto. Wamama tujiepushe sana na maneno maneno, tujiepushe sana.
Amen.
Kwa sababu asili ya mtoto akilipokea jambo anafanya uadui na yule ambaye ulikuwa unamsema.
Amen.
Mnaweza mkawa mnamwongea mtu na mtoto wako yuko mahali hapo. Nyinyi mnaongea tu, mnaona tu kama ni kawaida. Yule mtoto anapokea, anaweka moyoni, anafanya ni uadui.
Amen.
Halitoki kwenye moyo. Utashangaa tu kama ni mama fulani mlikuwa mnamsema, anampita na yeye amsalimii. Mbona umsalimii? Mama, si mlikuwa mnasema yuko hivi na hivi, sasa wakazi gani? Mwana wa Mungu, hiyo roho utaikuja kuikomboa lini?
Amen.
Utafunga, utalia, utaomba, mtoto anakuwa tayari kwenye laana ya manunguniko, tayari kwenye laana ya kuwatenga watu, tayari mtoto anakuwa katika tabia mbaya.
Amen.
Ukiona wewe umejaribiwa katika kuongea ongea, ongea na muongeaji mwenzio, mtoto wako mwache salama.
Amen.
Yasumbukie kwake kwa wakati wake. Watoto hawasamei. Ukishamwambia kwamba huyu fulani ni mbaya, kaweka moja kwa moja mpaka neema ya Mungu ije imzukie na ujue kama ni muda gani.
Amen.
Ndio atoe kwenye moyo. Kule kwangu kuna jirani aligombana hivi hivi. Haya mambo tu ya mipaka na kumwagiana maji. Unajua maji yanatoka kwenye mji fulani yanaenda kwenye mji mwingine, alafu ndio barabarani. Sasa huyu anayefuatana naye hapo, maji yametoka yameingia kwenye mji wao. Huyu mama amekaa na mume wake. Nimesema wanawake tuwashawishi vizuri hawa baba. Baba fulani njoo. Eti huu ni uungwana, unaona? Anaanza kumuonyesha kosa ambalo lipo ni kosa, ndio si ndio? Lakini kama wewe mama ungetumia hekima ukaenda kuongea na yule mama mwenzio, yakaishia kwenu wanawake. Ameenda amemleta yule baba. Njoo, hivi uungwana. Mimi nimeshakwambia wewe mwanamke hana akili kabisa. Angalia maji machafu ndio yule baba anasema, mimi namfuata, ngoja nimfuate. Usimfuate, wewe ndio umesema aje aone. Baadaye tena maana wanaume wenyewe hawana mambo ya kubahatisha. Mimi mume wangu waga yuko hivi. Ukijidanganya umemwambia jambo, mwenzako analichukulia serious. Tena harudi nyuma mpaka aone majibu yake. Ni heri unyamaze usimwambie. Ukimwambia mama fulani kafanya 1 2 3, naenda namfuata. Usiende, usiende. Naenda. Sasa utajua kama ni uongo, utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kwa hiyo wanaume wengi wako hivi. Basi yule baba akasema, ngoja niende nimfuate. Usimfuate, usimfuate, usimfuate. Watoto wapo mahali pale, wamezunguka, wanasikiliza yanayoendelea baba na mama. Basi yule baba akasema, basi nakutuma nenda kamwambie. Akasema sawa, nitaenda kuongea naye. Yakawa kama ameisha mahali hapo. Kumbe yule mtoto alikuwa mahali pale, ule ugomvi kauchukua umekuwa ni wa kwake. Kaanza anapita amsalimii yule mama. Si jirani, tuko nyumba yao, nyumba yao wale, nyumba yake huyo msemwaji na mimi. Akaniita. Huwa anapenda sana kuniita, Malume leo uendi kanisani, njoo tukae hapo tupige story. Leo napenda sana tukiwa tunapiga story. Naambia sawa, nakuja. Akaniita akaniambia, mwenzangu, huyu mtoto anisalimii. Nikamwambia kwa nini akusalimii? Sijui. Akati kalikuwa ni katoto kazuri kweli, kakipita hapa shikamoo bibi, shikamoo bibi. Sasa hivi kanapita, yani kananipita tu akanisalimii. Nikasema labda kutakuwa tu kuna jambo. Ngoja tukae tusubiri tuone. Tumeenda. Huyu mama sasa alianzisha maneno na kumwambia mume wake. Ikafika sehemu neema ya Mungu ikawa juu yake, huyu mama akaokoka. Akaja kwenye mafundisho, akasikia kwamba usipowasamehe watu makosa yao na Baba wa mbinguni hawezi akakusamehe.
Asante.
Huyu mama akaenda kutengeneza na jirani. Sasa huyu mama kwenda kutengeneza na jirani, jirani akasema basi ameisha, mimi nimekusamehe, lakini hata mtoto wako nashangaa tu na yeye anisalimii. Hakusalimii. Kwa nini? Kakaitwa kale katoto. Hebu njoo hapa. Kwa nini amsalimii bibi? Unajua kwamba huyu ni mkubwa. Kwa nini mama si mlisema kwamba ni mchokozi? Sasa mimi namsalimia wa nini mtu mchokozi? Namsalimia wa nini mtu?
Chokozi.
Si mnaona hiyo mbegu?
Amen.
Tunakuwa tunaona mambo kama ni mepesi mepesi, lakini ukiangalia katika roho tunapanda mbegu ambayo itakuja kutugharimu kuitoa.
Amen.
Heri mtoto mlete mahali hapa kanisani apande mbegu ya kusikia neno la Mungu, neno litajaa ndani yake, ataenenda vizuri.
Amen.
Hata kama mabadiliko yatakuwepo, lakini unaambiwa hivi, hataisahau ile njia.
Amen.
Hawezi. Maana tayari ameshapokea neema ya kuipokea ile neno. Kwa hiyo neema kila anapokuwa anatembea, ile neema inamkumbusha, ile neema inamkumbusha, ile neema inamkumbusha. Mwisho wa siku anarudi anakuwa mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wanawake naomba tujitahidi sana.
Amen.
Amina. Mithali 19:17. Mithali 19:17.
Amina. Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Amina, hapo hapo.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Amhurumiaye maskini amkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Amen.
Kumbe tunapowafanyia vizuri watu ambao labda hawana uwezo, maskini, Biblia imesema tunapowafanyia vizuri, unamwonea huruma, labda umempa mavazi, unamwonea huruma, labda umempa chakula, mwana wa Mungu unakuwa umemkopesha Mungu. Umemkopesha Mungu. Kwa hiyo wewe unayetenda hilo jambo, jua kabisa kabisa kwamba Mungu akikaa akifikiria, anajua kabisa nina deni kwa mama fulani, alifanya jambo fulani. Kwa hiyo tusizuie, hata maskini tunao, tusaidiane ndani ya kanisa, nje ya kanisa, tusisahau wazazi wetu, tuwasaidie, tuwatunze, ndipo tutakapozidi kuziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amina. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza 17:9.
Amina. Biblia inasema ondoka uende Sarepta Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona maneno ya Mungu aliyekuwa akaambiwa mtumishi wa Mungu Elisha. Kumbe basi tunaona mtu anapokuja kwako kuhitaji yamkini msaada, tayari anakuwa ameshaelekezwa na Mungu. Naona hizi habari za huyu mtumishi wa Mungu Elia. Anaenda tayari kwa huyu mwanamke kwa maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba kuna mwanamke mjane. Mungu tayari alikuwa ameshamwandaa huyu mwanamke kwa ajili ya kumtunza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unapomuona mtu yeyote ni mhitaji, huwezi kujua anafika pale mwana wa Mungu, na sisi na hivi tumebarikiwa mageti. Anagonga geti mwana wa Mungu mpaka anatosha. Kama ndio kuna kale kakuchungulia hapo, unamchungulia tu alafu tena unarudi ndani. Huwezi kujua. Kumbe Mungu amemwelekeza, nenda kwenye mji wa Mama Eliza, nenda kwenye mji wa Mama Elishadai, nenda kwenye mji wa Mama Rume. Pale yule mama nimembariki kwa ajili yako.
Amen.
Tunaelewana wanawake?
Amen.
Tunaelewana wanawake?
Amen.
Wamama tunaelewana?
Amen.
Amina. Tusizuie, tutende mema, tutalipwa kwa wakati wa Bwana tusipozimia roho. Mungu hajawahi kumwacha hata siku moja mtenda mema, hajawahi kumwacha.
Amen.
Zaidi ya yote Mungu huwa anarudisha zaidi na zaidi na uzima wa milele juu.
Amen. Amen. Amen.
Anabariki na uzima juu wa milele.
Amen.
Mungu ametubariki wa mama, na tunapotoka kwenye semina hii ninaamini Mungu anakwenda kutuinua tena zaidi.
Amen.
Mambo ya rohoni tutainuka, mambo ya mwilini tutakuwa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo tuchunge sana hizi baraka zetu, tuwe watii, tuwe wanyenyekevu, ili baraka zetu ziweze kudumu.
Amina. Amen.
Baraka zetu ziweze kufika vizazi mpaka vizazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watii, tuwe wanyenyekevu. Wema siku zote huwa hauozi.
Amen.
Zaidi ya yote unakuwa ni akiba.
Amen.
Zaidi ya yote wema unakuja na malipo yaliyo mazuri.
Amen.
Hata kama hautolipwa wewe, uzao wako, uzao wa wana wa kwako huko wataziona baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanamke simama, tenda wema. Wanawake wengi tumekuwa vichomi, baadhi yetu ni vichomi.
Amen. Amen.
Ndani tu ya kanisa ni shida mwanamke. Mungu amekuinua, amekupa tu kidogo, na Mungu ana tabia ya kutest.
Amen.
Ngoja nijaribu nimbariki huyu nione.
Amen.
Kaandaa baraka labda 10 kule, anaachia moja.
Amen.
Hiyo moja tu unachanganyikiwa. Kama ni ibada huonekani, kama ni kwenye chama watajua wenyewe na mwenyekiti na wanaokujaga.
Amen.
Haupo.
Amina.
Amina.
Amen.
Kabaraka tu, yani Mungu alikuwa amekuandalia baraka 10 labda, si ndio? Amekaachilia kamekupata. Labda hata ulikuwa nyumbani pale unakula hata mlo mmoja, Mungu ameachilia tu neema. Unakula hii yote, unaimaliza. Jumanne waache waende. Mwenyekiti wetu yuko vizuri, hataenda na wao wanaokujaga. Hao inatosha. Wewe umekula umeshiba, mwana wa Mungu na kativika kako pale, unabadilisha tu channel. Chiki, chiki. Ni Jumanne hiyo, chama cha wamama. Wewe upo tu pale unaseti mitambo. Mungu ndo amekaachia kaela kakununua luku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili TV, yaani Mungu ameachia kaela tu kakununua luku. Sio hivyo. Tunapobarikiwa na Mungu tuongeze bidii ya kuyatenda. Kaa chini, jioji, nilikuwaje na nilifanya nini mpaka nimefika hapa? Kumbe siri ilikuwa ni hii. Tunza muujiza wako sasa.
Amen.
Kama huu muujiza umetokana na baraka za kubariki watu, zidisha. Na unapobariki usitegemee kulipwa na mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu siku zote malipo yake anakulipa machozi.
Amen.
Lakini Mungu anakulipa yaliyo mema.
Amina.
Yaani mwanadamu, tenda wema, ukimaliza muache aende zake na wewe ondoka zake.
Amen.
Mradi wewe umetimiza nini?
Wajibu.
Wajibu wako. Ukitegemea ulipe na mwanadamu kwamba huyu labda nimfanyie hivi na hivi, labda atakuja kunifanyia hivi, mwana wa Mungu umeumia. Tenda wema, nenda zako.
Amen.
Malipo yake utayakuta kwa Baba, yeye mwenyewe atajua atakulipa kwa wakati gani. Haleluya.
Amen.
Tenda wema. Wema ni mzuri, mwana wa Mungu. Amina.
Wema ni mzuri mwanamke, usiogope kutenda mema, usiache kutenda mema, tenda mema. Kwenye kutenda mema kuna changamoto, majaribu ni mengi, makwazo ni mengi, yatanyanyuka wapinzani, maana kuna wengine wapo kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Anaona mtu umesimama, unamtumikia Mungu, unamtolea Mungu, unafanya mambo ya Mungu, adui atasimama akukatishe tamaa.
Amen.
Adui atasimama atalete chokochoko ili urudi nyuma.
Amina.
Mwana wa Mungu, nakwambia ukirudi nyuma umeumia.
Amen.
Mungu anataka katika changamoto yake akuone. Kama ni meno yako anakaga nje, yakae nje hata katika changamoto.
Amen.
Ndipo atakaposema mimi hapa.
Amina.
Baraka hizi, nenda.
Amen.
Ukirudi nyuma, maana kamtego kametengenezwa na ibilisi, kana kutafuta wewe mtu, labda ni muombaji, labda ni mtoaji, vyovyote vile, mradi tu mtenda mema, si ndio?
Amen.
Adui ameshaliandaa lipigo. Mwana wa Mungu, lipigo lingine linakuja, linakuangukia. Unatamani kunyanyuka, huwezi. Pale pale chini tu unabaki, yani tu baba shikamoo, yani unashindwa hata kuendelea. Lakini mwana wa Mungu, ukipata tu chance ukaona tu limekupa nafuu kidogo, unanyanyuka, unarudi pale ulipokuwepo.
Amen.
Huo ndio ushindi.
Amen. Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Mwanamke, amina. Tusimame makanisani kwetu, tusimame na utumishi. Eneo ambalo Mungu amekuweka, amekuweka kwa sababu ipo siku Mungu atahitaji faida kutoka kwako.
Amina.
Hauna la kujitetea kwamba mimi Mungu si unaona kabisa ili walinionea kabisa, Mungu si unaona. Mungu atakwambia, sijakwambia mimi niko ambaye niko nikutiae nguvu.
Amen.
Ilikuwaje? Una la kuongea?
Amen.
Hivi una la kuongea?
Amen.
Halipo. Simama.
Amina.
Endelea kumtumikia Mungu, endelea kusimama na Mungu, endelea kumwambia Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba weka mlinzi kinywani mwangu. Weka mlinzi malangoni mwa midomo yangu, mlinzi kinywani mwangu Mungu. Maana katika changamoto naweza nikajikuta hata wewe Mungu nikakufuru. Nikaongea vibaya changamoto. Kama Mungu unioni, kama Mungu akuoni ungeamka kweli asubuhi. Kwa unaambia Mungu, unajiombea Mungu nisaidie, nisaidie Mungu, nifinyange, nifinyange Mungu. Katika hili Mungu naomba unipe maneno yaliyo machache yenye kukupa utukufu. Utavuka.
Amen.
Yaani utapita vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utapita vizuri mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wanawake.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu atuinue sana.
Amen.
Tusizimie.
Amen.
Fedha na dhahabu zote zitatoka kwa Bwana.
Amen.
Tukisimama katika uaminifu tutakaa vizuri.
Amina.
Tukisimama katika utumishi, eneo ambalo Mungu amekuweka, kama ni muombaji omba sana. Asiwepo mtu wa kukatisha tamaa. Kuna waombaji siku hizi, wewe mwenyewe unajijua ni muombaji, simama.
Amen.
Kama ni mtoaji, Mungu mtu asikukatishe tamaa. Kuna watoaji wa siku hizi, huyu anatoa ili aonekane kila siku ni yeye, ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu. Ni mimi natoa.
Amen.
Kama unaweza kumjibu unamjibu. Sasa unataka niache kutoa nife?
Amen.
Ili nife.
Amen.
Ili nife.
Amen.
Niache nimtumikie Mungu wangu.
Amen.
Mtu wa mwenye utoaji uwezi yani eti ukamnyamazisha. Au muombaji umnyamazishe, mwana wa Mungu ananyamazishwa na Mungu mwenyewe kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Si mwanadamu.
Amen.
Utamzibia hapa atabomoa ukuta tu.
Amen.
Yaani utamzibia hapa atabomoa ukuta atokee.
Amen.
Mtu anaweza akakukwaza ukasema, "Yaani mimi kabisa ni kitu changu tena basi." Ukashangaa tu. Yaani kwanza umesahau kama ulisema basi.
Amen.
Je, mpelekeni wa fulani.
Amen.
Yaani umesahau kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kimo ndani.
Amen.
Kwa hiyo yani hakuna mtu anaweza kumzuia mtu kufanya kile ambacho Mungu akiweka ndani.
Amen.
Utamzibia eneo moja atatoboa ukuta aende eneo la pili akatoke.
Amen.
Maana ni kitu kinakuwa kinamsukuma, kinamwashawasha ndani, kinamwashawasha ndani.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Kanisa amina.
Amen.
Wamama tujitie nguvu.
Amen.
Mwanamke na utumishi, simama kwa zamu yako. Kama ni utoaji, toa sana.
Amen.
Hujabarikiwa vya mwilini vinavyoonekana, lakini ili hekalu ni la Bwana.
Amina.
Hiyo afya ni baraka tosha.
Amen.
Baraka ya kwanza ni afya. Na pumzi Mungu amekuachia ni baraka tosha kwako.
Amen.
Piga magoti, ombea kanisa. Kupitia kanisa Mungu atabariki na uchumi.
Amen.
Kupitia kanisa Mungu yale yote ambayo hayawezekani yatawezekana.
Amina.
Utakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutende mema tutalipwa, kama sio sisi, watoto wetu, wana wa watoto wetu, baraka zitakuwa zinaendelea. Siku moja niliwahi kushuhudia hapa kanisani, nadhani nilikuwa nafundisha hivi. Baba mkwe wangu alikuwa ni mtoaji sana. Hivi unajua utoaji?
Amina.
Japo hajaokoka, ndio maana anasema Biblia inasema kwamba kuna wengine watawatangulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule alibakiza tu ni kuokoka, kumkiri tu Yesu. Lakini katika matendo mema mwana wa Mungu ulikuwa mtoi. Na ni mtu tu wa mataifa na analewa na anafanya kila kitu, lakini alikuwa ni mtu mtoaji sana, na alikuwa anatoa sana, na alikuwa na upendo sana yule baba. Wewe fikiria, alikuwa ni mshabiki wa timu ya Yanga. Yanga walikuwa wakija kucheza hapa Mwanza hapa, yani benchi la ufundi na wachezaji wote wote anawaleta nyumbani kwake, kwenye mji wake. Anaangusha kama ni ng'ombe mzima, watu wanakula, kama ni mbuzi, kama ni kuku, mwana wa Mungu, soda na vinywaji ndio usiseme, vinaangushwa vyote pale chini, wale watu wanakula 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 vizuri, wanafurahi. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakula wale watu wanafurahi, wanafurahia vizuri kabisa, wanakaa vizuri, wanasherekea. Wakishamaliza wale watu wanaondoka. Anaalika tena mtaa mzima. Yaani yeye furaha yake ya moyo ni kuona watu wakiwa wanafurahi ilikuwa. Anaenda kule kijijini, anaangalia vijana ambao hawana kazi, anawachukua anawaleta mjini. Anawaweka kwenye sehemu za kazi, maana alikuwa pia anafahamika na hela alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja mimi nikawa nimeenda pale idara maji chafu pale, kuna kazi moja ilikuwa inataka kufanyika hapo kwa mtumishi wa Mungu. Nikawa nimeenda kwenda kufuatilia lile gari la kwenda kusafisha kile pale kwa mtumishi wa Mungu. Nimeenda pale idara ya maji machafu pale. Baada ya kufika pale nikaongea nao, nikamwambia mimi nilikuwa na shida ya gari, ni shilingi ngapi? Nikaambiwa bei ni kiasi fulani. Nikasema basi haina shida, naomba hilo gari liende sehemu fulani likafanye hii kazi. Kwa hiyo tukifika pale, nikasema mkifika pale ulizeni tu kwa mtu fulani. Sawa. Sasa huyo mtu fulani tutamwambiaje? Huyo mtu fulani mwambieni nimetumwa na nani? Na Mama Rume. Akasema sawa. Akaniuliza, mama nani? Nikamwambia Mama Rume. Rume gani? Nikamwambia Rume huyo Rume Msagaa. Huyo huyo Msagaa. Nikamwambia huyo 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 wa Mwaje. Nikamwambia ni huyo huyo. Yule baba alishangaa pale ofisini. Akawaita na wafanyakazi wenzake akamwambia njooni. Hivi mnamwona baba mkwe wake na huyu? Ndiye aliyenitoa kijijini kunileta hapa. Leo hii mimi ni bosi. Jamani, chukueni gari, mpelekeni kule, kafanyeni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baba mkwe ameshakufa miaka karibu 15, lakini bado hata huku Wenga tunapata hapo muujiza. Yaani kale kaupako kale kahela mwana wa Mungu, baada tu hapo niulize ile hela ulifanyia nini? Yaani hapo niligeuka haraka cash nikaondoka nayo. Wema uliendelea kunena, japokuwa alikufa lakini sadaka yake iliendelea kunena. Amina.
Amen. Amen.
Matendo huwa hayafi. Basi nadhani tumeelewa.
Amen.
Tumeelewa. Hebu tumshangilie Bwana.
Amen.
Amina. Muda wetu ni mzuri. Sasa basi, kama tumeelewa somo letu vizuri, mwalimu akifundisha huwa na mtihani, si ndio? Ili nijue tumeelewa lazima nione kama hao wanafunzi kweli tumeelewa. Wangapi wameelewa somo? Amina. Tulioelewa ni wengi. Kwa hivyo basi naomba tu nikuombe. Katibu, tunaomba kikapu. Tulioelewa tumbariki Mungu wetu, tutoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu iende.